Moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram tumeona mambo mengi sana baada tu ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kuingia katika nyumba ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna na rasmi kabisa kuanza kumhudumia Tanasha Donna, kwani kama tunavyojua mwanamke ambaye ametoka kujifungua anahitaji mtu wa karibu kabisa ambaye atakuwa anamhudumia. Hivyo basi mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa sasa hivi yupo nyumbani kwa Diamond pamoja na Tanasha Donna. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo mama Diamond Platnumz anayafanya akiwa ndani ya nyumba hiyo ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Na kitu ambacho mama Diamond Platnumz anakifanya watu wengi tunafurahia, kwani ni kitu ambacho tunakisubiri kwa hamu sana. Mtangazaji wako naitwa Hansi David Chidi na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari na matukio mbalimbali ni muhimu zaidi kusubscribe na kuminya alama kengele. Hili ni wiki la kwanza au wiki la pili ambalo Tanasha Donna amejifungua na sasa hivi anaendelea vizuri kabisa, mpaka Tanasha Donna anaingia Instagram kuchati na watu hapa na pale, kujibu maswali mbalimbali kuhusiana na mtoto huyo ambaye amempata sasa hivi. Lakini kuna utata mkubwa sana ambao umepata kuibuliwa siku ya leo kuhusiana na huyo mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Of course kuna mambo mengi sana ambayo mara ya kwanza kabisa yalipata kuongelewa, lakini baadaye yakaja yenyewe yakaisha. Lakini this time around kuna jambo jipya kubwa kabisa ambalo limeibuka kuhusiana na huyo mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Mara ya kwanza kabisa mama Diamond Platnumz alitujulisha mguu wa mtoto wa Tanasha Donna, lakini siku mbili ambazo zimepita mama mzazi wa Diamond Platnumz alitujulisha kichwa cha mtoto wa Tanasha Donna. Of course hajawahi kumposti full kabisa, lakini anamposti nusu nusu, mara mguu mara kichwa. Lakini siku ya leo, siku kama ya 11 hivi tangu mtoto huyo azaliwe, kuna kitu kingine ambacho mama mzazi wa Diamond Platnumz amepata kukifanya moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Leo asubuhi kabisa mama Diamond Platnumz ameingia Instagram na kuposti kwenye Insta story nywele za huyu mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Na hapo ndipo utata ambapo umeanza kuwa mkubwa sana. Watu wengi wamejiuliza kuna nini ambacho kinaendelea. Of course ni issue kubwa sana na kila mtu ameguswa na kitu ambacho kimetokea siku ya leo. Ikumbukwe siku za nyuma kidogo, kulikuwa kuna utata mkubwa sana kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady baada ya Zari the Boss Lady kumzaa Nillan. Nillan ni mtoto wa kiume wa Diamond Platnumz, alipata kutoka kwa Zari the Boss Lady, lakini kuna mambo mbalimbali ambayo Nillan alizua utata, na ni jambo la kwanza kabisa ni Nillan kutofanana na Diamond Platnumz na kufanana na Ivan the Don. Ivan the Don alikuwa ni mpenzi wa zamani wa Zari the Boss Lady, na watu wengi sana kupitia Instagram wakaanza kusema kwamba mtoto huyo Nillan anafanana sana na Ivan the Don, yani mpenzi wa zamani wa Zari the Boss Lady. Hiyo issue ilikuwa ni kubwa sana na mpaka ikapelekea msanii Diamond Platnumz aweze kufanya vipimo vya DNA, na pale ndipo akahakikisha kwamba huyu ndiye mtoto wangu kweli na sio mtoto wa Ivan the Don. Lakini issue ambayo ilimuumiza sana mpaka Diamond Platnumz kichwa, na mpaka Diamond mwenyewe alishawahi kuthibitisha kupitia Instagram na kusema ni kweli alikuwa na wasiwasi sana kwamba Nillan sio mtoto wake mpaka pale ambapo alifanya vipimo vya DNA. Lakini this time inamwangukia Tanasha Donna. Watu wengi wanasema kwamba zile nywele hazijakaa kama nywele za Diamond Platnumz, hazijakaa kama nywele za Tanasha Donna. Ni nywele ambazo kinamna moja au nyingine zimekaa kama nywele za mtoto wa Mwarabu au mtoto wa Mchina. Basi baada tu ya mama Diamond Platnumz kuziposti hizo nywele za mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, watu wengi wameanza kujiuliza maswali mengi sana. Je, huyo mtoto ni wa Diamond Platnumz au inakuwaje kwaje? Kwani huyo mtoto wa Diamond Platnumz nywele zake zimekaa kama Mchina na nywele zake zimekaa kama Mwarabu. Basi ni jambo ambalo limezua utata mkubwa sana, na moja kwa moja kupitia peji mbalimbali kubwa za udaku za kupitia Instagram zimepata kuandika maneno yafuatayo kuhusiana na mtoto wa Diamond Platnumz.
Moja kwa moja kupitia Instagram ya Karima Story imepata kuandika maneno yafuatayo. Juu kabisa pale imeposti picha ya Diamond Platnumz ambayo imeunganishwa na mtoto wake, na kwa chini pale caption inasema maneno yafuatayo. Amesema mbona ametoa mtoto Mwarabu sijui mtoto mzungu, Diamond Platnumz hapa umeibiwa live live, au mtoto atakuwa amefanana na babake Tanasha. Of course watu wengi sana wamepata kucomment kuhusiana na rangi pamoja na nywele ambazo zimepatikana katika huyo mtoto Diamond Platnumz. Au ndio yale yale ambayo yatakuwa yametokea kama ya Nila. Ni watu wengi wamebaki njia panda na kujiuliza inakuwaje kuwaje kuhusiana na huyo mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, kwani hakuna kitu mpaka sasa ambacho kidogo kinaelekeana au kufanana na Diamond Platnumz. Na kuhusiana na jina la huyu mtoto moja kwa moja kupitia Instagram account siku ya leo, mwanadada Tanasha inawezekana ametupa inti tu kuhusiana na jina la huyo mtoto. Siku ya leo Tanasha Donna ameposti herufi D moja kwa moja kupitia Instagram. Sasa watu wengi wanahisi kwamba je, huenda huyo mtoto wao ataitwa jina ambalo litaanzia na herufi D, kwani mwanadada Tanasha Donna ameshatupa trailer na kuandika herufi D bila maana yoyote kupitia akaunti ya Instagram. Kuhusiana na hizo picha, Mama Diamond Platnumz hajapata kufunguka lolote, kwani sisi mashabiki tunasubiri kuona Mama Diamond Platnumz atasemaje, kwani yeye mwenyewe ndiye ambaye ametupa huo umbea kwamba ametutumia hizo picha za nywele na kutupia moja kwa moja kupitia Insta story yake. Lakini msanii Diamond Platnumz pia hajapata kumposti huyo mtoto mpaka sasa hivi, na pia mwanadada Tanasha hajapata kuposti chochote kuhusiana na huyo mtoto mpaka sasa hivi. Lakini tunasubiri kuona je, inakuwaje kwaje? Je, hizo nywele ni za kawaida tu ambavyo kama ilivyo kawaida kwamba kila mtoto mchanga huwa anakuwa na nywele nzuri, ana rangi nzuri nyeupe kabisa. Hicho ni kitu ambacho watu wengi mpaka sasa hivi tumebaki njia panda, tuone itakuwaje. Hii hapa ni Hot Chamber TV. Una mawazo gani kuhusiana na mtoto wa Diamond Platnumz? Unahisi kuna ujanja ujanja ambao Tanasha Donna ameufanya au ni jambo la kawaida kabisa kwa mtoto mchanga kuwa na nywele nzuri pamoja na rangi nzuri? Hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi kwako uweze kusubscribe na kuminya alama kengele, bila kusahau kutoa comment yoyote hapo chini kuhusiana na habari ya leo. Asante sana. Mtangazaji wako unaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV.